Tangu tumetangaza siku ya kwanza na ikapata mwitikio mkubwa, mkafanya kazi kubwa ya kuitangaza wiki hii na siku ya Simba, na hatimaye malengo yetu kama Simba yakafikiwa kwa maana ya kuweza kumaliza tiketi mapema. Yote hii imetokana na kelele zenu ambazo mlizipiga, matangazo yenu ambayo mmeyafanya, na hatimaye utamaduni wa kila siku wa mashabiki kusubiri kununua tiketi siku ya mwisho ukavunjika rasmi safari hii, na kila mmoja akanunua tiketi yake mapema siku tatu kabla ya tukio, kwa maana ya juzi Alhamis tiketi zikawa zimeshamalizika. Ni kazi kubwa ambayo ndugu zangu waandishi wa habari mmeifanya, na haya ni mapinduzi makubwa ya mpira wa miguu. Siku zote ndio kimekuwa kilio chetu, watu kununua tiketi mapema, nanyi mmetusaidia kufikisha ujumbe huu kwa kueleza faida za kununua tiketi mapema, na watu wameelewa, wamenunua tiketi mapema. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Simba Week inaelekea ukingoni. Kesho ndiyo tamati rasmi ya wiki ya Simba ambayo inahitimishwa na Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Yako mengi ambayo yatakwenda kufanyika siku hiyo na tayari tumeshayatangaza, lakini la umuhimu ambao tungependa kulizungumza hii leo ni mageti yatafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo anayehitaji kwenda mapema zaidi uwanjani, mapema yake ianzie saa 2 kamili asubuhi, na tumeamua kuweka muda huo ili yule ambaye hataki bugdha za mchana basi aingie mapema uwanjani, na kuanzia hiyo saa 2 akiingia mtu uwanjani atakutana na burudani zinaendelea. Kwa hiyo rasmi tuwaambie watu ya kwamba tumeamua kurejesha nyuma muda wa kufungiwa mageti, badala ya saa 5 ama saa 4 ambao ni muda tuliozoea, hivi sasa tutafungua mageti saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanapenda wanafanya ibada kwa maana ya kesho siku ya Jumapili, basi wakiwa maeneo ya pale ya uwanja wa Taifa wanaweza wakafanya ibada, wakimaliza tu unaingia zako Benjamin Mkapa, unakuta burudani inaendelea. Wasanii tayari tumeshamtangaza main artist katika shughuli yetu ya kesho ambaye ni King Ali Kiba, atatumbuiza akiwa kama msanii mkubwa, lakini wasanii wengine ambao tutakuwa nao ni pamoja na Tundaman Captain mtoto wetu, atakuwepo vile vile Meja Kunta, pamoja na burudani nyingine ambazo zitakwenda kuonekana pale pale siku ya tukio. Jambo moja muhimu ambalo jeshi la polisi limetuambia sisi kama Simba tuwasisitize mashabiki wetu ni kwamba wale wote ambao hawajanunua tiketi na hawana tiketi, kesho wasisogee Benjamin Mkapa. Hatoruhusiwa mtu kuzurura zurura nje ya Benjamin Mkapa. Kwanza, hakuna tiketi inayouzwa katika maeneo hayo na hakuna tiketi ambayo iko sokoni hivi sasa. Tiketi zote zimeshauzwa, ziko kwa watu binafsi. Kwa hiyo mtu asifunge safari kutoka nyumbani kuja kutafuta tiketi Benjamin Mkapa. Anayekuja Benjamin Mkapa kesho ni mwenye uhakika wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo jeshi la polisi limesisitiza ya kwamba kama huna tiketi, kaa nyumbani, Azam TV watakufidia hasira yako ya kukosa kuingia Simba Day. Asije mtu uwanjani kuja kutafuta tiketi, sababu mwisho siku ndo wanasababisha msongamano mkubwa nje, hawaingii ndani, wanazurura, wenye tiketi wanakosa pa kupita, inakuwa ni vurumai. Kwa hiyo ambaye hana tiketi mpaka hii leo, basi kesho mapema tu saa 2 asubuhi washa TV yako, utapata burudani live kutokea Azam TV, lakini Benjamin Mkapa usikanyage. Kesho ni siku yetu ya sikukuu wana Simba. Tunafahamu sisi ni wakongwe katika eneo hili, ni Simba Day yetu ya 15. Kwa hiyo tunajua nini cha kufanya. Ni siku ya kupendeza, lakini kama haitoshi, kesho tuna mgeni mkubwa kweli kweli, Rais wa Tanzania Dr. Samia. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani lazima tujue kwamba tuna kiongozi mkuu wa nchi, kwa lazima tu behave, lazima tuwe na zile tabia ya kwamba tuna mgeni mkuu wa nchi. Kwa hiyo wanasimba, tupendeze siku ya kesho.
Tuvae jezi zetu nyekundu, nyeupe ama bluu, lakini nyekundu ndio ingekuwa bora zaidi, kwa sababu lengo letu ni kuufanya uwanja Benjamin Mkapa kuwa na rangi nyekundu katika majukwaa yote, na mengine yatabaki ya kiburudani ambayo yameratibiwa vizuri kweli kweli. Tutakuwa na mechi za kirafiki, tutakuwa na mechi za vijana ambapo kama mnakumbuka tulitangaza hivi karibuni kuanzisha program kabambe ya soka la vijana, tukamtangaza Selemani Matola kama head wa soka la vijana, lakini vile vile tukamtangaza Patrick Remam kama mratibu kwenye soka la vijana, na wamefanya kazi kubwa ya kuzunguka katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania na wamepata cream ya vijana. Sasa siku ya kesho kutakuwa kuna mechi maalum ya vijana wote wa Simba ambao wamegawanywa katika makundi mawili, wanakwenda kucheza mechi. Haitakuwa ni mechi ya kiushindani, lakini ni mechi ya vijana kushowcase, yani kufana maonesho kwamba hii ndiyo product yetu ambayo tumeitafuta mikoa yote ya Tanzania, tunakwenda kuwaonesha wanasimba zao ambao tunakwenda kulipanda kwa ajili ya Simba ya baadaye. Kwa hiyo wale ambao wataingia mapema watakwenda kushuhudia timu hiyo ama kushuhudia mechi hiyo ya vijana wa Simba, Simba A na Simba B wakicheza mechi ya pamoja. Lakini kutakuwa na mechi vile vile ya Simba Queens. Mnafahamu hiyo ni moja kati ya product yetu na tunaipa thamani, kwa hiyo na yenyewe vile vile kesho watakuwa na mchezo wa kirafiki. Kutakuwa kuna mechi maalum ya wadhamini wetu kwa maana ya CRDB Bank pamoja na NMB Bank. Hawa ni wadhamini wetu ambao wametushika mkono kwenye tamasha hili la Simba Day. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi maalum ambayo inawahusu wao kwa wao, NMB na CRDB wanakwenda kutoana damu katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mechi yetu ya mwisho itakuwa ni mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo, ambapo tayari Clifford Ndimbo ameelezea kwamba ukishafika muda huo tunakabidhi madaraka na majukumu yote kwa TFF kwa ajili ya kusimamia mchezo huo. Tunaamini na tunaomba ya kwamba tamasha letu liende likafanyike vizuri. Tumejipanga kama Simba kwa kushirikiana na mamlaka zote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na tunaamini baada ya tamasha kila mwana Simba, kila Mtanzania atakuwa na jambo la kufurahia na atakuwa na jambo la kujifunza. Asanteni sana.